Tena? Mamlaka yote. Usifikiri walikosea kuandika, na wala usifikiri kumtukana, lakini ni kweli hivi vitu vilifanyaje? Viliondoka. Kwa sababu hata kusoma katika Mathayo 28 kuanzia 16, Yesu mwenyewe anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Ina maana walipomuua wakafanyaje? Wakachukua kweli. Sasa ikifika mwisho, ndio huyo mwisho alitakiwa amrudishe nani? Mungu Baba. Sasa pale panaposema Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ina maana huyu Mungu Baba yuko juu ya nani? Ya mwisho. Kumbuka anazungumza elimu ya nini? Ya utawala, ya utukufu wa nani? Wa Mungu Baba. Na huyu Mungu wa majeshi ndiye alikuwa nabii wa mwisho ambaye alikuwa na wajibu wa kutengeneza jukwaa la nani? La Mungu Baba. Sio, mnanielewa leo? Lakini sasa nataka kusimamisha majira ya nani? Mmoja halisi ya Mungu Baba. Nataka muelewe. Msije mkasema ufunuo na utoa hapo umesitirika. Wala hujasitirika. Kwa hiyo basi, kitu gani tena ametaja? Nguvu. Sasa hili neno nguvu, hivi haya yakiondoka, kuna wokovu hapa? Na ndio maana katika vipindi vyote hivi wokovu ndio ipo tena. Kwa sababu haya yote kama yameshaondoka, wokovu hakuna. Na huyu Mungu Baba, ndio maana ukisoma katika kitabu ilikuwa ni lazima aje na wokovu wake kwenye mkono wake ambao haujawambwa wapi? Msalabani. Haujatobolewa msalabani. Vinginevyo ilikuwa vigumu sana. Sasa majira yake leo inasimama, ambayo ina nini? Ina vitu vizuri tu ambavyo walikuwa wamefanyaje hawa? Wamevichukua kwenye mfumo na kwenye utawala na kwenye mamlaka na nguvu. Unajua, huwa najiuliza, ili uziangalie plasmodium lazima utumie nini? Microscope. Hebu fikiria unalazwa kitandani na plasmodium ambazo hazionekani zinakufanya unakuwa hoi. Umewahi kujiuliza plasmodium hazionekani kwa macho, lakini unakuwa giant, lakini zinakulaza wapi? Chini. Umewahi kujiuliza? Hata kwa macho haya hazionekani, kwa sababu nguvu zishachukuliwa. Kwa hiyo naomba tu tukubali kwamba Mungu Baba ilibidi lazima aache mahali pake. Mika ngapi? 1, 2 mpaka 4. Ilikuwa ni lazima, vinginevyo ilikuwa haiwezekani kuokoka. Kwa sababu Mungu wa majeshi ndiye alisema namwachia miaka 1000. Lakini hata miaka 1000 alikuwa hawezi, ilibidi siku hizo zifanyeje? Zifupishwe. Vinginevyo hata Yesu aliona kwamba hakuna atakayeokoka. Naomba muelewe kitabu hiki. Hamna jambo ambalo halipo humu. Kwa hiyo ilibidi nafsi ya miaka 1000 nayo ifanyeje? Ifutike. Hata mahakamani wameitafuta wakakuta haipo. Wakasema huyu mnayemshtaki hayupo. Tumemtafuta kaskazini, kusini, mashariki na magharibi tukakuta hayupo. Kwa hiyo tunarudisha kwa Mungu na waumini wenyewe wanaonekana. Haya, toa sadaka. Sasa mkisema ufunuo umestirika, sio mimi, ni nyie.
Mimi injili haijastirika.
Baba uliyetuumba wote, lako kizazi hiki umeamua kuja wewe mwenyewe.
Cheza Bwana. Sana kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya mambo makubwa ambayo unazidi kuyafunua. Tunapokea Baba wa rehema majira hii ya ajabu ambayo inatupa vitu vizuri, inatupa kustareheshwa pande zote. Tunakushukuru kwa ajili ya majira hii ambayo inakupa wewe mwenyewe kuwa mbele na haja tulizokuwa nazo kuwa nyuma, ili wewe uweze kutustarehesha kwa kutupatia kila tunachohitaji bila kustruggle kwa namna yoyote. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa uwepo wako wa kutangaza. Rudisha sifa. Sijafundisha, naomba niseme hivi kwa sababu sasa tumeingia kwenye majira ya vitu vizuri peke yake, majira ya kustareheshwa pande zote, majira ambayo Mungu yuko mbele na haja yangu iko nyuma yangu. Yaani lazima nizalishe, lazima nizalishe na nipate faida. Sawa? Sasa naomba shuhuda ziwe namna hii, shuhuda ziwe za kilimo, ufugaji, uvuvi, biashara, viwanda, panda cheo basi. Ila shuhuda za kisiasa naomba nisisikie hapa. Ushuhuda wowote unaozungumza habari za bunge au habari za serikali, hapana. Nataka ushuhuda unaozungumza umezalisha nini, kwa sababu naona mnaanza kuchanganya mambo. Sawa jamani? Ake jana mlichanganya mambo. Sasa sitaki tena itokee. Yaani uzungumzo ulivyozalisha wapi? Kwenye kilimo, Kwenye nini? Kwenye ufugaji, kwenye uvuvi, kwenye viwanda na nini? Biashara na migodi. Na kama umepanda cheo tuambie, tutaimba. Lakini habari za vyama vya siasa kwa sababu humu ndani mimi CCM wapo, Chadema wapo, CUF wapo, nina wote humu ndani. Kwa hiyo sitaki yeyote ajisikie vibaya kuja hapa. Sawa? Mnanisikia jamani? Wote vyama vyote viko humu. Kwa hiyo usije kabisa kutuambia habari za nini? Za vyama. Ushuhudie tu wewe ulivyofanyaje? Ulivyofanikiwa. Basi. Huwa mnashuhudia kabla sijaja, msimamie. Shuhuda za vyama bwana, mwanyang'anye maiki saa hiyo. Sisi humu hatuna politics. La pili, ushuhuda kuhusu wachungaji, mitume na manabii nisisikia. Huyu baba aliyekuja ni baba wa wote. Efeso ngapi? 4:6. Ni baba wa wote. Sisi hatuchukii wachungaji, hatuchukii mitume wala manabii, ila tunataka wamjue Mungu wa kweli. Lakini habari ya kuwachukia, hatuwachukii. Umewahi kusikia na watukana? Tafadhali sana msitafsiri kinyume mafundisho.
Sawa? Kwa mfano huyu dada amepata promotion, tutaimba sasa hivi. Hiyo tutaimba. Maana ni nini? Ni promotion. Hiyo tutasikiliza. Na TBC nawaona hapa, tutawaalika baadaye waje. Waje kabisa. Na hata Star TV tutawaalika, na Channel 10 tutawaalika. Tunapoishukuru serikali ya Kenya katika kumchagua kuhani au mchungaji wa Siloamu kuwa mbunge au waziri. Hiyo sawa. Hiyo sawa. Lakini shuhuda zingine za kunichonganisha na jamii, mshindwe kabisa. Nataka kunipiga ngwara kirahisi rahisi hapa. Mimi sitaki kugombana na jamii. Sasa mimi nitahubiri viti tu. Si lazima jamii ije. Eti mzee wa Kenya utahubiri viti tu. Hiyo nimemaliza kabisa. Ni tangazo kabisa, niruke hivyo hivyo. Na hata makuhani mlioko nchi za nje mnisikie, msigombane na serikali hata siku moja. Si tunafanya kazi pamoja na nini? Na serikali. Kwa sababu Mungu huyu ni wa wote. Mathayo ngapi tena? 21, 41 mpaka 43. 41 Mungu, 42 kanisa, 43 taifa. Si tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa naomba mnielewe makuhani. Fahari ya Bwana, wewe ndio unazungukiaga huko mataifa ya nje. Waambie kabisa. Hubiri yote, lakini ukimaliza waambie wasipigane na jamii hata siku hii. Bali wawe pamoja, wafanye kazi pamoja kwa ajili ya kuihudumia jamii. Na shuhuda nazo zionekane hivyo hivyo. Ila yule wa jana najua sio yeye, alikamata maadui wakaanza kuongea ndani yake. Sawa? Lakini pamoja na kwamba sio yeye, pamoja na kwamba alikamata maadui, ila ushuhuda wa namna hiyo sitaki tena. Bado jana sikutaka kuzungumza ili nisilipuke. Maana sitaki kulipuka kwa sababu sio mtume.